Il est écrit ici, Jésus lui répondit, je le suis, moi qui te parle.
Kama nyene kuandika hapa, sema Yesu alimjibu, mie njo ule eko na kusumbulisha.
Verset 26.
Jean 4 verset 26.
Alors, Jésus nous répond à toi et à moi.
Ni sheye na sheye Yesu eko na kujibu we na mie.
Je le suis, moi,
Mie Yesu njo niko na kusumbulisha.
pas les frères qui proclament,
Haina banduku bale banekalaka beko na ubiri, lakini ni Bwana iye njo kunetusumbulisha.
mais c'est le Seigneur qui nous parle. Et si nous pouvons
Kama tunaweza kuelewa kusema ni ye njo kunetusumbulisha,
que c'est lui qui nous parle, alors
pale kumbi biote
devient totalement.
binakuya bya kuachana.
Si nous pensons que c'est simplement un homme qui a parlé, ou comme quelqu'un l'a dit, si Frère Branham vivait aujourd'hui,
Kama tunawazia sema ni muntu tu njo alisema, au paka vile nduku mwa alisema, kama nduku Branham aliweza kuishi leo,
le sujet qui était important pour eux, il traitait.
mambo ile kwa mafaa ya mwile wakati alibisemaka, mambo ile ya mafaa kwako atakuoneshayo na ya mafaa kwangu atenyonyeshayo leo.
Le sujet toi, il le traitera avec toi. Le sujet qui est important pour moi, il le traitera. Il sait exactement quoi, comment il parle avec chacun.
Anayua mzuri mzuri ni na nani na ni nini ekunonesha kila mtu.
Dans ce lieu, nous regardions à ce qui est mais il y a une prédication de Frère Branham que nous ne devons pas regarder à ce qui est visible, mais nous devons regarder à ce qui est invisible.
Inawezekana paifwashi tuko na ngaria kubili kunapika kumacho, lakini kuku mahubiri mwa ndugu Branham inasema tushangarie kubya kupika kumacho, lakini tuangalie kubya kuonekana,
Amen. Car c'est l'invisible
kwa maana ni washo kuonekana njo ikunabadilisha ule kunaonekana, ikuna mugeuza, ikuna mutengeneza juu kyasho kuonekana kionekane.
visible qui transforme le car l'invisible peut se manifester de manière visible. Lorsque Dieu se manifeste à toi, lorsque sa puissance se manifeste vie,
Sasa wakati Mungu anakuonekania, wakati uwezo yake inaonekana muyako maisha na muyangu, pale au tabakia tu fashi moya, utashimama na kino yako haitabakia ni kufunga, itafunguka, na pale unaweza kusifu jina la Mungu wako ule anakufanishia buluma we na mimi.
tu ne restes pas sur place. Tu te lèves, bouche ne restera pas fermée. Elle s'ouvre. Tu peux alors louer le nom du Seigneur ton Dieu qui s'est montré miséricorde envers moi. Je sais, la femme, quand le Messie vient,
Minaiwa mwanamke jovela rijibu wakati Masia atakuya, ule banaita Kristo, wakati atakuya atetoneshaka mambo yote.
Christ, quand il viendra, quand il sera venu, il nous annoncera toutes choses.
Jean 4 verset 25.
Nous attendons en effet son retour.
Tukunongolea kuloria kwake, lakini tunaweza kusema kintu kimoya, alikuwa kwako na kwangu, alijifunula kwako na kwangu, alikusumbulisha we na mie, na mioyo yetu ndani yetu kuna waka moto wakati alitusumbulisha,
Dire une chose, il est venu moi et s'est révélé à toi et à moi. Il a parlé à toi et à moi. Cœurs ont brûlé au-dedans de nous il nous a parlé. Et nous avons eu du mal à nous retenir.
na tulishindwa kufuchika ile mambo, na tulipata jibu tokea kino yake.
N'est pas venu de sa bouche. Dans le psaume 139,
Na Psalm 139
cela est soudainement devenu si grand pour moi.
hii inanenepa sana ndani yangu.
C'est pourtant ce que chacun d'entre nous
Joi kila mmoja wetu kunaishi wakati anafungula roho yake yote, na roho ya Mungu
ouvre totalement son cœur et que l'Esprit passe à travers et place les paroles.
inaingia na inapanga hii masauti ya Mungu.
Alors nous pourrons dire tous la même.
Sasa pale tunaweza shebote kusema vya pamoja, haina paka mazaburi ya Daudi, inakuwa mazaburi yangu, mazaburi yako.
Seulement les psaumes de David qui sont devenus d'une manière ou d'une autre.
Juu manamna ya kuachana ni mambo
Quelque chose, c'est quelque part ton chemin, mon
ni njo njia ya mule naona pitaka na mie, njo kule kunenda na mie, njo namna Mungu anasaidiaka paka vile alisaidiaka zamani.
l'intervention de la même manière. Amen. Pas quand je m'assieds
Wewe unanizunguluka fashi yote, unayua mambo yote, wakati mimi naikala na wakati mimi nalamuka, wakati mimi nalala, ikwe nini, wewe unayua yote.
il arrive, tu le psaume verset 2.
Psalm 139 verset 2 na 3, verset 5 anasema hivi, wewe unanizunguluka kumbele na kumkongo na unaniweka mkono yako.
Oui, verset 5 du psaume 139. Tu m'entoures par tu as posé ta main sur moi.
Verset 6.
Trop merveilleuse est une telle connaissance pour moi.
Hii ni ufahamu ya bei sana, iko yulu yangu,
Je ne peux la comprendre.
iko ya yulu sana, mimi nashindwa kuielewa.
Toi,
Mungu aliweka mkono yake yulu yako na yulu yangu,
fermement entouré,
na anituzunguluka fashi yote, anisha kutushika, hatuhitaji kongopa.
et nous n'avons pas besoin de craindre. Il dit, trop merveilleuse, telle connaissance pour moi.
Anasema hii ni hekima yulu sana, iko yulu yangu, iko juu sana, mimi nashindwa kuielewa.
Peu la David a vu sa propre bassesse, vu la hauteur de celui qui et il l'a glorifié.
Daudi aliona unyonge yake, aliona ukubwa ya ule alimunyanyula na alimutukuza.
Chacun de nous.
Njo paka vile bikune tufikia shebote.
Il dit au verset 17,
Ku verset 17 anasema
combien précieuse Sont maintenant tes pensées pour moi, Dieu,
Mawazo yako kwangu mimi ni ya bei sana, oh Mungu,
sont leur somme. Que dirait-il?
ni ya uwezo sana bwingi yayo.
Et peut-être a-t-il parlé pour nous
Leo kwetu tutasema nini? Pengine naisha kutusumbulisha shebala hapa tulishikia mawazo ya mjuu kabisa, mkipimo munene kabisa.
qui avons entendu ou dans mesure, nous qui avons compris sa parole,
Shebale tulielewa neno lake na shebale tunaweza kuwa katikati ya bale alijifunula kwa hapo.
partie de ceux Ce matin,
Ya asubuhi macho yangu ilienda
tombé une parole du prophète Jérémie qui m'a beaucoup réconforté.
pa mawazo moya ya nabii Yeremia, ile ilinipa nguvu kabisa.
Avant que je puisse le lire, je voudrais juste lire brièvement
Mbele mimi nisome, minapenda nisome mkifupi
mis dans ma
ile balinipa balinyeka mumufuko ya kugosha. Ijuma ya mwisho ku Zurich ilikuwa ni maombi na Mungu alijibu, na banasema pai mukanda, ndugu Frank, minapenda kukupigia tena aksanti kabisa njuu ya maombi yako,
et je voudrais encore te remercier chaleureusement prière que j'ai demandée pour ma fille
ile maombi miliombaka njuu ya binti wangu mgonjwa kumakutano kule ku Zurich.
de Zurich. Internée dans un asile et la situation pour elle.
Alikuya kopitalo, balikosha kumweka fwashi ya bamajimu, na hali ile ilikuwa mubaya kabisa kujamaa yote, na huyu mzazi alikuwa kuleta hitaji ya maombi.
Et cette mère requête sa demande.
Anaandika hivi: leo anatunzwa, na njia ile aliweza na kuya huyu dada na bwana yake bote banamini Yesu Kristo, banajitoa kwake, hapana bule matunzo na kuponeshwa, lakini na wokovu.
Aujourd'hui guérie. Cela, elle a pu venir avec son mari total et se donner à la guérison, mais aussi le salut. Et ensuite, elle écrit, louange à notre cher Père céleste, nom.
Kisha anaandika sifa kwa Baba yetu mpendwa kumbingu, mujina takatifu ya Yesu. Dada fulani.
Amen. Dieu exauce les prières.
Amen. Mungu kuna jibu kwa maombi, Mungu kuna tunza, Mungu kuna okola, Mungu kuna fungula. Wakati bantu banamwendea kwake leo mwimani, sisi kama iko sawasawa vile tunamwamini na vile neno lake inaisema, kumbi eko na jibu na eko na bariki mwana ya kushangaisha.
Aujourd'hui, et s'il est le même, voyons sa parole le dit, et alors il bénit d'une manière merveilleuse. Mes paroles sont tombées sur Jérémie chapitre
Masauti yangu ni mu Jeremia 33,
et plus précisément, ici entre les versets 10,
zaidi zaidi ku verse yake 10 na 12.
sur la partie du verset 11b qui dit, Louez le Seigneur des armées, car le Seigneur
Ni mukipande ya verse 11b ile inasema, musifu Bwana wa majeshi, kwa maana Bwana ni mwema na buluma yake ikuna dumu lote.
miséricorde dure à toujours. Et les cris de joie de ceux qui offrent
Na malalamiko ya furaha ya bale bekunatoa masadaka ya mashukuru mu nyumba ya Bwana, kwa maana
de grâce dans le temple du Seigneur. Car Dieu veut changer le pays
mitabadilisha maisha
afin que ce soit à nouveau comme auparavant.
juu bikuye paka vile bilikuwaka kumwanzo, ndivyo Bwana anasema.
Le Seigneur. En particulier, la partie ici dit,
Zaidi zaidi ya andiko inasema hiki kipande inasema, kwa maana mitabadilisha, mitalurisha bintu paka vile bilikuwaka zamani.
j'ai destin pas personne peut changer.
Haina wei, haina mii, hakuna mmoja wetu anaweza kubadilisha hii mambo hii, lakini she tuko kipande ya ile kazi na she hatuna na kya kuletea amu, lakini tubakie
Nous sommes en effet partie du destin et nous n'avons aucune influence sur pour rester sur ce destin pour le meilleur et le pire.
matongoje yote tutufikia mzuri au ya mubaya. Na wakati Bwana anasema mitabadilisha mambo, wakati anasema mintachange, mintabibadilisha, ile inapashi kutuenea.
Changer le destin du pays, je veux. Doit nous lépreux lui, il lui a demandé, veux-tu que...
Wakati wa Bukoma balienda kwake na alimuonesha sema, unatafuta nikufanishie nini?
Alors le lépreux
Huyu wa Bukoma alijibu, mimi napenda na mimi nitunzwe.
veut fut purifié à la même heure.
Na pale pale alitunzwa.
8, verset
Ni Mathieu 8 verset 2 na 3.
Seigneur dit, je
Wakati Bwana anasema mimi napenda, pale tunapashi kuya na hakikisho ya kwamba anaifanya vile vile.
sur qu'il nous voulons, nous les hommes, si nous pouvons le réaliser.
Sasa kama she bantu tunatafuta, hatuyue kama tunaweza kuifanya.
Peut avoir 100 fois l'intention de faire ceci ou cela,
Mimi naweza kuya sans foi na mahamu ya kufanya hiki au kile, lakini kuku bintu binashindisha ile mambo haifaniki, na mimi nashinda kufanya bile byote bile, mimi nabakiria paka fashi moja.
s'interpose, exécuter.
Lakini kama Bwana yeye anasema mimi napenda, pale Tunaweza kuwa na hakikisho ya kusema ataifanya na hakuna kintu kile kitashindwisha ile mambo.
Pouvons Jérémie 33, verset
Mu Jeremie 33 verset 33 11 kipande cha pili anasema, kwa maana mitabadilisha mikario ya mkini juu bikwe paka vile bilikuwa zamani, ndivyo Bwana anasema.
destin comme auparavant. Puis dit en moi,
Na miliweza kulisumbulisha kusema ndani yangu, sema shitaji kupita hapo, njo yote ile unahitaji, njo yote ile mimi nahitaji.
j'ai besoin
Mungu abadilishe mambo mumamikini yote katikati ya taifa yake yote, fashi yote akuingishemo, aningishemo na ajifunule kwetu tena, juu ikwe tena hapa sasa paka vile bilifanikaka zamani.
révéler nouvellement, afin que ce soit à nouveau Vous diriez peut-être oui,
Unaweza kusema ndio, haiwezekani.
n'avons-nous pas entendu hier soir?
Jana magharibi
Pas écouté hier soir choses incroyables sont arrivées.
hatukushikie jana magharibi ya kusema bintu bile bya shokuwazia biliweza kufika na bilifikia wapi?
Arrivé. Où est-ce que l'impossible se produit?
Ni fwashikani bintu bila wazia binafikaka, ni fwashi pale unapata imani,
L'incroyable.
pale bila auwazake kufika bitafika.
Où l'on confiance au Seigneur de que possible.
Ni pale unamwamini Mungu njo pale bintu byote binawezekana.
Produit
Pale bile unawazia sema biwezi kufika bitaonekana, na ile tunapashi kuifunza, na mimi nawezi kuisema na hakikisho ufariji ile ni kunapata na kukankamana kwa msaada ya Mungu, na ile yote ni unapelekea bantu kupitia mahubiri.
l'apprendre. Et je peux certainement le dire encore une fois, et l'assurance que j'ai parfois avec l'aide de Dieu, prédication cette consolation et cette assurance été abondamment au cours des 4 dernières semaines.
Hii ufariji na hakikisho hii ni unapelekea bantu, na miliweza kuipata muima juma ini, na minafika mkimo minashindwa kufika hapo nyelewe imani ya kila mtu banejaribu mkipimo kani.
Du mal à croire quel point de chacun. On pensait que le loup,
Na pale tulianza kuwazia sema mbwa mwitu anapepeta yote, kumbe njo pale Mungu anaonesha ushindi yake munamuna ya sasa, na bantu balifurahi, balishukuru Mungu.
là, Dieu a révélé sa victoire et se sont réjouis au Seigneur. Nous lisons ici de Jérémie 33, verset 10.
Tuko nasoma umo Jeremie 33 verset 10, ndivyo Bwana anasema.
Ainsi a parlé le Seigneur. Pas un homme, pas un homme, mais le Seigneur.
Haina muntu anasema, haina muntu, ni Bwana.
Jérémie 33, 10.
Jeremie 33 verset 10, paifwashi Mungu nasema ni jangwa, hapana bantu, hapana banyama muma inchi ya Yuda na mumabalabala ya Yerusalema.
Vous dites et sans dans de Juda et dans les rues de Jérusalem, désert, sans homme, habitant,
Hapa sasa hii kujangwa, hamuna bantu, hamuna bakuikalamo, hamuna banyama. Verset yake 11, ni kule
là, bientôt,
musaki loko,
là, bientôt, on y entendra à nouveau des cris de joie, cris d'allégresse.
musaki loko mutashikia malalamiko ya furaha na malalamiko ya nguvu ya furaha.
À l'endroit qui était devenu
Fwashile mulikuwa jangwa, fwashile palipikwa hukumu, fwashile palifanika mambo ela mkuwazie.
l'endroit qui avait été frappé par le jugement, à l'endroit où il s'est passé quelque chose vu d'un autre côté,
Kama unaangalia pa ile fwashi sasa, mambo ya sasa
endroit nouveau devait à nouveau se.
ilipashi sasa kuanza kufanika.
Et il est dit au verset 11, qui est répété, bientôt on y entendra des cris de cris d'allégresse,
Na banasema verset 11, musakiloko mutashikia tena malalamiko ya furaha na malalamiko ya nguvu ya kusangala, birio na kunungunika, byote binapashikwisha, bilipashikwisha.
les plaintes, les prendre fin. Seigneur décide
Sasa Bwana yeye alibeba mpango ya kubadilisha bintu, ya kubishanje, na anasema paifwashi ile Mungu nasema inakuwa jangwa,
de qu'il est désert. Oui, c'est précisément là, désert, où tout espoir.
ndio njo pale pale pe kujangwa, pale hapaote kintu, pale panaonekana saa kuna tena tumaini, pale panaonekana sema hakuna cha kuendeka, njo pale Mungu atafanya mambo.
Je vais maintenant,
Yashi kusema mitenda ku Yeriko, mitenda ku Samaria.
je vais à Samarie. Il a parlé de
Alisema njo Yerusalema, fashi la jifunula pale taifa yake ilipokea na ilionja utukufu yake, pale yalisemaka, pale yalitendaka, ni pale njo alilaka malako ya sasa.
s'était révélé. Le peuple avait reçu sa gloire. Là où il a fait une nouvelle promesse.
Sema paifwashi, ashikusemi
Je vais maintenant aller dans un autre lieu.
mitenda fwashi ingine, hapana.
En ce lieu,
Sema paka paifwashi ile Mungu nasema panakuwa jangwa, hapana muntu, hapana tumaini, manja yote hamuna muntu.
il est dit sans les rues sont vides. Au verset,
Kisha anasema ku verset 11, bado kidogo pale matashikia hapo
bientôt, là, bientôt, on y entendra à nouveau des cris de Des grands cris d'allégresse.
Malalamiko ya furaha na malalamiko ya nguvu ya kusangala.
Pas entendu de cris de
Kunapita wakati mrefu atushike malalamiko ya furaha na malalamiko ya kusangala, lakini bado kidogo tutaishikia tena, tutashikia malalamiko ya furaha na malalamiko ya nguvu ya kushangilia
cris d'allégresse. Dieu aura
wakati ile Mungu atabadilisha mambo yetu, na mkini yote mzima itashikwa na ile mambo, ni kusema neno la Mungu na roho ya Mungu.
saisi. La suite.
Verset 11, malalamiko ya furaha ya bwana harusi na bibi harusi, njoo ile tunapenda umoja kwa bwana harusi na bibi harusi. Na Jean alikuwa pale anasema rafiki yake ya bwana harusi eko nashikia malalamiko ya furaha ya bibi harusi, na anasema njo furaha na mimi yangu, hii njo furaha yangu sasa hapa inakamilika.
La mienne. Toi qui es la mienne Amen. Il faut que qu'il croisse et
Inafai ye apande mimi nishuke. Ni Jean 3 29 30. Na ndugu Schmidt alisoma hii andiko wakati barishikia sema Yesu anakuwa na bamingi bakumfuata, banafunzi bamingi kumupita Yohano, na bale bote baraza kumfuata Yohano, bote balienda kwa Yesu.
de plus en plus à s'est retourné
Pale pale Jean alishimama mu prison mule,
trouvé, pardon, en prison.
na bote balienda kule, na bote balimwacha Yohano, balienda kumfuata Bwana wetu.
Âme. Et nous sommes
Na Bwana njo bwana harusi wa manafsi yetu. Sasa malalamiko ya furaha inapashi kutoka ndani yetu. Inasema msifu Bwana wa majeshi, kwa maana Bwana ni mwema na buluma yake kuna dumu milele. Mu Jeremie 33 verset 11. Hapa wema na neema ya Bwana wa majeshi njo hii banetushonte hapa. Sasa ni nini tutafanya tena we na mimi isipokuwa kushangilia wema na neema ya Bwana wetu, kumwimbia lote, kwa maana Bwana ni mwema na buluma yake iko na dumu milele.
de notre Seigneur Et les cris de joie de
Na malalamiko ya furaha ya bale bekunatoa masadaka ya mashukuru mwekalu ya Bwana, verset 11 kipande kia pili. Hii nayo iko mambo mu hekalu ya Bwana. Banasema mwe muko hekalu ya Mungu mzima.
le temple
2 Corinthiens 6:16. Mungu eko na kanisa yake moya hapa pa dunia. Mwile kanisa anapenda kuonekanamo, na kupitia ile kanisa anapenda kujijulisha.
où il se manifeste
Njo pale ye kunejitukuza, njo pale unajifunula pa ile fwashi peku mimbo, peku mashukuru, peku malalamiko ya furaha, peku kumwabudu.
y avoir de la joie.
Pale panaweza tena kupatikana furaha.
Vous savez bien qu'il est très
Munayua mzuri ya kusema ni iku ya nguvu sana
des cris de joie
kulalamika malalamiko ya furaha wakati huku mamambo moya ya mamambo fulani fulani ya mubaya, na mishi wasema ile inamfurahishaka Mungu.
seulement une façade extérieure
Sema ishikuwe bule bya inje bule njo bile tu kunatafuta kuonekanisha mambo yote inafai kunatokea ndani. Kama muntu ekuna huzuni mpaka na kulufu, bibakie paka vile. Kumbi kama muntu ekumwene kuyala na furaha mpaka na kumbingu, na ye bibakie paka vile.
jusqu'au ciel.
Kila muntu abakie vile, lakini paka vile tunatokea mkushiki Mungu ye atabadilisha ile mamambo yote. Mungu atebipindula byote bile, na yote hii
Et en rapport que j'ai souvent lu
inambatana na verse mimi nasomaka kabisa hii miaka ya kumkongo mu chapitre mwa moya verset 2, Jeremie 33:2.
33 verset 2.
Ndivyo Bwana anasema, ule kunafanya byote, ule ye anabitunga juu abifanye vile vile.
Le Seigneur le conçoit Amen. Yahvé,
Yave njo njina yake.
invoque-moi et je t'exaucerai et je te ferai connaître
Unite na mitakujibu na mitakuonesha mamambo makubwa, bintu bikubwa vya kushangaisha bila uyue.
incroyables que Amen. Entendu hier que des
Tulishikia jana sema bintu binene bile bantu bakuwazie bilifika, ile balitusomea yo maandiko, na hapa banatuonesha sema mitakujibu, mitakujulisha bintu bikubwa na vya kushangaisha bile au yayuwaka paka na hapa.
dans l'Écriture.
Ni verset 3 ya Jeremie 33.
Certainement pas. Ne
Haitakuya mambo ya ufunulo ya kusema ya sasa au secret moya ya sasa, lakini ni mambo ile unaweza sema iwezi kufika, inafika, na pale aufikake Mungu anakufikisha hapo.
Nouvelle révélation d'un quelconque secret.
Mungu ajifunule muwezo yake na njoo utukufu yake. Kwangu mie hakuna tu kingine tena isipokuwa kuamini. Kuamini akisema Yesu Kristo kusawasawa, alisha kufufuka, ni mzima, ye ni Bwana,
Et qu'il se révélera, changera le cours des choses.
na atajifunula na atabadilisha mambo yote, bintu vyote, na ili apata kawia tena. Ndivyo
A parlé le Seigneur.
Bwana anasema, ndivyo Bwana anasema.
Ou ainsi parle le Seigneur. Ce lieu
Paifuashi Mungu anasema ni jangwa, ni mstari ya 10 kipande cha kwanza.
c'est 10. Si ce n'était que ça,
Kama ilikuwa njo paka hii, haikupashi kwa mbaya kabisa.
ce serait pas bien grave. Ce que l'on dit,
Ikwe nini beko nasema, haina masauti ya bantu.
parole d'homme, ils devront se taire lorsque
Bo banapashi kuikala kimya wakati Mungu atasema pala atatenda. Mi nahakikishwa hakuna namna ingine ya kufanya, ni amini Mungu. Tutafanya tena nini? Yote ile alitufanishia ni mubule tu, mbali na ile kazi ya Mungu haitakawia mubule. Kazi ya Mungu ni ya milele, juu ni Mungu wa milele, na tuliweza kumuonja munamuna ya kushangaisha kila mara, muonjo mupya. Bado kidogo, bado tu tutashikia malalamiko ya furaha na malalamiko ya nguvu kabisa ya kushangilia, ya kusangala, malalamiko ya furaha ya bwana harusi, malalamiko ya furaha ya bibi harusi,
de joie de ceux qui disent
malalamiko ya bale beko nasema musifu Bwana wa majeshi, kwa maana Bwana ni mwema na wema yake kuna dumu milele. Jeremie 33 verset 11.
sont ceux
Hapa njo bale Mungu ndani yabo kunapenda kujitukuza, anapenda kuhakikisha neno lake na anapenda kujifunula kwabo munamuna tena mpya,
il veut Je changerai
na pale tabadilisha nchi yote.
Oh, quand le
Oh, kama Bwana kunasema mambo moyo,
veut, quand il dit quelque chose,
kama anasema mambo ile anatafuta kufanya, pale tunaweza kuwa na hakikisho ya kwamba ataifanya.
nous pouvons Si tu le dis,
Kama unaisema au mimi naisema, atuyue kama njo vile bitafanika au kama bitafanika, lakini kama ye Bwana anasema, pale bitafanika paka vile.
il en sera. Sainte bouche a parlé,
Kinywa takatifu yake kinasema na roho yetu inashikia kila alisema,
entendu et ne l'a pas seulement entendu,
na haikuishikie bule, lakini
mais reçu dans la foi,
aliipokea mwimani, na kinabakili yako tu ni kumpikia aksanti na kuendelea kumbele tena mwimani, juu bipate kuya paka vile bilikuwaka kumwanzo.
autrement que de le remercier afin que ce soit à nous comme auparavant. Jérémie 33, verset 11b.
Jeremie 33 verset 11 kipande cha pili. Kwetu she binaweza kuonekana saa bitawezekanaka, lakini kumkongo hii sauti kuku ile sauti inasema ndivyo Bwana anasema, mumuseme wengine.
C'est le
Ni ndivyo Bwana anasema.
des armées,
Na kama Bwana wa majeshi anabeba mpango wa kufanya mambo, ni nani anaweza kuibadilisha? Ni nani anaweza kumshimamisha? Ni nani anaweza kumshindisha? Mungu atafanya, atatimiza malako yote. Tutaiona na roho yetu itasifu, na lurimi lwa bubu lutalalamika na furaha. Wakati Mungu atalamuka, byote bitafunguka ndani yetu, kumpembeni yetu, na tunaweza kumshukuru.
dénouera changerai le destin du pays
Na pale anasema nitabadilisha nchi yote juu bikwe vile bilikuwa zamani.
Parle
Ndivyo anasema Bwana.
le Seigneur. Encore en Jérémie 33,
Mu Jeremie 33 verset 11.
C'est ces précieuses et saintes paroles.
Ni neno la bei takatifu.
Sur ces quelques lignes
Ni muii maandiko jumle macho yangu iliangukia ya asubuhi wakati ndifungula Biblia. Hii sauti iliingia muyangu roho na mimi na roho yangu yote kwamba leo Huyu Mungu akona kusumburisha, ananisumburisha, anatusumburisha shebote kwa hii neno.
Oserais-tu accepter cette parole dans la foi?
Unaweza kuichika hii neno mwimani sawa ni ya bya kweli?
Qu'avec
Siku unaweza kuamini kusema kwa Mungu mambo yote ya hivi inawezekana?
un arbre
Hapana kusema oh, mimi kumucha kukaukia tu, oh, mimi mambo bintu bibaya, bintu abiendeke.
difficulté. Et si tu savais ce qui compte, ce n'est
Sasa kama uliwezi kuyua ile kuna konte aina ile unayua kubantu ni ile unayua kwa Mungu.
connais ce que
Na kama unayua kile Mungu anasema, uibambi, uiamini na utaona.
Et c'est pourquoi nous voulons
Na njo kwa maana tunapenda leo imani yetu yote tumwekee Bwana.
confiance dans le Seigneur.
Na mimi nimeonyesha
Les vieilles tentes
ile mahema ya basangaji bazamani bale balinifuata hii majuma ine ya kumkongo, abayuwe banakuwa baraka kwangu mukimukani, abayuwe ni nini ilipita muyanguro wakati balianza kushuhudia ile neno la Mungu kwabo
venaient ces dernières semaines ils sont devenus une bénédiction pour moi. Ce qui s'est passé dans mon cœur pendant qu'ils rendaient témoignage de la parole de Dieu est devenu combien ils ont exprimé leur
inakuwa na bei kani kwabo, namuna kani baliweza kumshukuru Bwana.
envers le Seigneur. Un jour, je ne le dis pas maintenant en réflexion,
Siku moja shiseme hapa sasa njo kuliwazia, mimi naisema juu nayo ikumkaji ile Mungu alinipa na mutumishi.
seulement parce que cela fait partie du mandat de mon ministère. Vous savez, l'époque où frère Branham
Munayua mwile wakati ndugu Branham
a été pris derrière le rideau du temps, tous ces gens s'ils n'étaient pas allés,
alienda, alitoka mwakati, aba bantu bote baliendaka balimoneshaka ile ngambo, banasema kama ukuku yake kututembelelea kama hatuna hapa leo huku, na mutaona sema ba mingi batafika juu ya hii sauti tulizambarisha dunia mzima,
seront là. Le fait parole a été dans le monde et cela en toute clarté et vérité.
na hii muwazi yote na mkweli yote mpaka vile Mungu aliifunula na kuhakikisha.
Dieu l'a révélé. Beaucoup seront là.
Ba mingi batafika kule na batampikia Bwana aksanti.
Ils remercieront le Seigneur. Nous fortifier aujourd'hui,
Atupe nguvu leo mwimani, we na mie, juu tupate kumuichika
toi et moi, afin que nous puissions l'accepter et ne plus considérer la douleur, que ce soit spirituelle, terrestre, possibilité ou incapacité de notre situation, notre condition.
na tushangalie tena pa maumivu au nshindani ya maumivu, ikwe ya mukiro au ya mumwili au mambo ile kunendeka au bila biendeke.
Entendu aussi Romains chapitre 4.
Lakini sawa Abraham tulishikia jana magharibi mu Romain 4 sema Abraham alianza kuona bintu mzuri mpaka vile bilikuya, ashikwanze kushikia kushimama fashi moja, ashikwanze kulengama, anabakilia fashi moja.
Percevait bien les choses, mais il ne s'y arrêtait pas. Il regardait. C'est vrai. Il ne s'intéressait pas à cela.
Aliona tu mambo, lakini ashikuangalie abikumwangushi.
Les choses, ne nous y arrêtons pas.
Tukunangalia mambo vile kunafika, lakini atubakilia pakile fashi moja.
Faisons confiance au Seigneur le Dieu vivant.
She tunatumainia Mungu mzima na tunaamini ya kwamba atatimiza ila rilaka.
Croyons, accomplira ce qu'il a. Il y a des choses que nous pouvons percevoir.
Kuku mamambo ile tunaweza kuona, na hapa kama tunabakira tunalengamia paka pa ile mambo, tunaweza na kuanguka paka pa ile mambo, njo vile binaweza kufika.
Et si nous portons notre attention dessus, aussi y succomber. Cela peut être Abraham a perçu les
Lakini Abraham alianza kuona naye mambo, ashikufunge macho na anasema oh, mambo haina vile, lakini aliona sema mambo, lakini alikuwa na hakikisho kusema
dit non, la situation est mais il était convaincu Dieu serait encore plus glorifié de cette situation impossible.
Mungu atatukuzwa kupita kufuatana na hii mambo vile naribika kupita vile ilikuwa kumwanzo.
Si les choses produites à une époque, Abraham était en bonne santé, tout ce extérieur marchait bien.
Kama mambo ilitangulika kufika mwile wakati Abraham alikuwa na afya njema, alikuwa na nguvu yote, na pale vya nje vyote wakati bilikuwa bien, aliweza kufurahi na alipashi kuzaa ule mtoto.
Ce serait lui, bien sûr. Fils aurait été là. Aurait été le
Sasa muujiza ilipashi kuwa ni kutokea wapi?
été situation.
Muujiza ilikuwa ni mumambo pale bintu binaonekana sema bitawezekana, njo pale muujiza ilionekana na njo pale malako ilitimizwa.
Et c'est là que la promesse s'est accomplie. Postérité,
She sawa mbeko ya Abrahamu, tunapenda mamambo, tunapendaka paka mamambo ya mzuri, kisha tunapenda na mamujiza, lakini mamiujiza ya Mungu yo inafikaka ni pale bintu
toujours des situations souriantes. Mais les situations produisent là. Il nous est impossible de croire
binaribika, pale tunaona sema hakuna kwa kuendea, ni pale jo miujiza Mungu inafanikaka.
Dieu et constater
Mpaka vile hapa tulishikia na kuiona, na vile Bwana wetu alisema mitakujulisha bintu bikubwa na vya kushangaisha.
je te ferai des choses grandes et le verset. Dieu peut le faire. Dieu peut faire connaître de grandes choses et des choses inconcevables, incroyables pour nous.
Verset 3. Mungu anaweza kuvifanya. Mungu anaweza kukonesha bintu bikubwa, bintu vya kushangaisha, bintu bila hatukuwazie.
Et que nous pouvons l'observer, le Seigneur a véritablement commencé par déjà
Ni wakati yote tunaweza kuangalia mzuri. Bwana anesha kwanza na mamambo kiloko na anafanya tena na bintu bikubwa.
merveilleux,
Oh, ni wa kushangaisha.
connaissance. Psaume 119
Ni ya kushangaisha sana hii ufahamu ya hivi.
par et par devant.
Psalm 100 136 asema unenizunguluka kumbele na kumkongo. Verset 5.
Ne sont plus des ténèbres.
Kwako we ngiza haina ngiza, magonjwa haina magonjwa, zambi haina tena zambi. Juu ya nini? Juu kumsalaba ya Golgota
Un sacrifice
sadaka kamilifu balitoa, damu takatifu ya Mungu ya ukombozi ilimwangika.
offert. Saint sang divin, nous sommes sauvés,
Tunesha kukolewa, tunesha kutunzwa, tunesha kukombolewa.
sommes rachetés.
Bwana anakonesha leo, anasema leo ni mimi nikuna kusumburisha, kufuatana na Jean 4 verset 26. Njoo la anaonesha kule mwanamke, njoo la anakonesha weye leo, weye na mimi.
Qu'à aller
Kinatubakiliako tu ni twende na tuseme ndio, minapata na minaonja ule Musa na manabii balisemaka, mukuye mukwe mone kama ina njo Masia huyu.
et j'ai Le Seigneur nous a parlé
Bwana anitusumburisha kwa neno lake na kwa roho yake. Amina.
Et nous l'avons entendu
Na tunaimutukia mkushikia hapa sasa mu Jean 4 verset 24. Mungu eko natafuta baabudu bai namuna bale beko na mwabudu katika roho na kweli.
La parole de Dieu,
Neno la Mungu njo kweli na roho yake ilisha kutufunulia kweli ya neno.
son esprit, nous a révélé Et c'est pourquoi nous faisons partie des adorateurs
Njo kwa maana tuko katikati ya bakuabudu bale banaweza kuabudu Mungu sasa katika roho na kweli, na njo kile tunapenda kufanya leo. Amina. Ndugu Rusi naye anaanza kusema sifa na utukufu kwa Bwana.
au Seigneur.
Sasa hapa tutaabudu.
Que nous avons entendu
Masauti tunashikia haina masauti ya mtu, ni masauti ya Mungu, na sauti ya Mungu inafai kuiamini na roho yote.
Je voudrais encore dire quelque chose.
Minapenda kusema tena hivi, kama atuamini sauti ya Mungu, kutaka kuzuri kwa Mungu hakutakuwa yulu yetu, hapana kwa yulu yako au yulu yangu, juu neno la Mungu bali ituma ni njutu yamini na roho yote.
De Dieu ne repose pas sur nous. Sur toi et pas sur cru de tout cœur.
Sauti ya Mungu njo kinyebe kunitutumiayo. Munayua banandika mu Hebreu 11 verset 6 asema bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Juu ya nini?
Dieu nous a été
Juu nini sauti ya Mungu bali tuachiayo? Niko nimiuliza, niko nijiuliza, bali tuachiayo ni njuu tuamini na roho yetu yote, na pale tutaona utukufu ya Mungu.
nous verrons
Munayua sema mwile shiko bantu bekupaka sasa hivi beku leo bali wazaka sema hii mambo itafanyika je, hii mambo itendeka je, byote binaharibika, byote binaoza, hakuna tena kintu kinafanyika paifwashi. Munayua hakuna tena mambo hata moja itafanyika. Sasa munayua nini? Kinywa ya Mungu wakati kinasema ni kusema kinasema, na kile kilisemewa kinadumu, kitadumu, na kile balisema kitafika. Njo kwa maana niko na furaha na kuna shukuru vile tunayengwa pa musingi ya bamitume na banabii na Yesu Kristu ribwe lya mukona, na ye njo tena ribwe lya mwisho.
soyons édifiés
Oh, ni ya kushangaisha na utukufu kwangu vile vile ininipa nguvu. Masauti yote ya Mungu tunapashi kuyamini na roho yote. Ndugu na dada, mimi narudia hapo, kama hatuamini kutaka kuzuri kwa Mungu hakutakuwa yulu yetu, iko yulu yako wala yulu yangu, pale tunakataliwa.
le bon plaisir rejeté.
Lakini kama tunaamini sauti ya Mungu na tunamtegemea, mimi nimeonyesha kutaka kuzuri kwa Mungu kutakuwa yulu yetu, kwa maana bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Bon plaisir de il est C'est en effet ce que dit Hébreux 11.
Njo vile Hebreu 11 verset 6 inasema juu ule anapenda kumkaribia Mungu inafai amini, asema Mungu ekwako na huyu Mungu ekunalipa bale bekuna mutafuta. Njo mambo Hebreu 11:7 asema ni kwa imani Noe kisha kushikia sauti ya Mungu, ye alikuwa ayaona bintu bile biafika, aliyenga safina njo aokole jamaa yake.
Hébreux chapitre 11, 7. Pas encore vu
Ni kwa imani alihukumu hii dunia na anakuya muriti wa waki kufuatana na imani. Ni Hebreu 11 verset 7. Shini sauti ya utukufu, ndugu na dada. Hata Noa ashikone kitu, lakini ilifaa yengi.
encore rien vu.
Njoo nini aliyenga? Njoo aliamini Mungu, aliamini. Na bantu baliweza kusema vya kuachana achana, kumuchekelea, kumusema, na balisema ngaria bumbafu huyu mtu wa bule mjinga. Baliweza kumsema vya kuachana achana vile binaweza kufanika tena na leo, lakini Ule anategemea Mungu ashitafadhaika, ashitavurukwa juu ya anaamini Mungu na roho yake yote, na anayua kusema Mungu ateshimia byote bila rilaka, atebifanya. Njo mwile namuna tunaweza kubamba kuile sauti, tunaenda kwingine malako ingine ile Mungu alisema, ile Mungu alilaka, na tukunaona malako yote ile alilaka, malako yote ile alileta aliitimiza, na bantu baliweza sasa kushimamia mbali na aya, na baliweza kuona ya kwamba Mungu anabakia Mungu, na ile Mungu analakaka anekalake kunaifanya.
Se tenir à l'écart C'est à Dieu de décider.
Ni Mungu enjo kunabeba mpango wakati ataifanya na namna ataifanya, lakini ataifanya.
Que nous sommes si
Njo kwa maana tukuna furaha na mashukuru. Banduku na badada, tushilekei, tushichoke tena mwi mashiku yetu, tushifuate bile bantu banaweza kusema, bile bantu banawazia sema banayua, bile banawazia sema beku na kiri sana, sengine beku na tuzarau, ila haitufanye kintu.
dans nos
Munayua, tumwangalie Bwana, tuangalie kumalako yake, tuangalie kukila rilaka. Eske munawazia sema anaweza kuanza mambo kisha ashinde kuimaliza?
Il ne l'achève pas.
Hapana, yote ile kunalaka ekunaitimiza, ekunaifanya.
Ce qu'il promet, l'accomplit. Nous pouvons donc
Na tunaweza basi kuwa na uhodari. Na munayua, minapenda kumionyesha ndugu Frank alisema
voudrais dire, frère, il n'y a pas de quoi se réjouir.
hakuna cha kufurahi, lakini tunaweza kufurahi, tunaweza deja kufurahi kwamba vile Mungu anatusumbulisha. Oh, masauti ya Mungu hatuikatale.
Nous ne les remettons pas en question. Vous savez, s'il a déjà parlé, déjà exalté.
Na munayua kama anesha kusema pale tunaweza kusifu. Munayua Maria alishukuru, anasema nafsi yangu inasifu Bwana.
La chose n'était pas
Mambo yalikuwa yafika, lakini malako balimuonesha na aliweza kushukuru muyake roho.
et elle pouvait
Munayua she taifa Mungu, mwagano jipya, neema ile tulipata, tunaweza kusifu, tunaweza kumpikia Mungu aksanti.
remercier Dieu.
Ndio tunaweza kujiuliza, hii mambo itafika je?
Comment tout cela
Hii mambo itafika, itafanyika je?
Par beaucoup ou par quelques
Ikwe kwa bantu bamingi bien kwa bantu kiloko bale batakui, ni nani atakuya, nani atenda, twache byote bile. Nani atakuya, nani atenda, she tuamini ile Mungu anasema. Njoo pale Mungu akunangalie.
Croyons,
Mungu akunangalia kama tunamini au kama tuamini.
croit-il ou qu'il ne croit pas? Mais pensez, son la manière dont il a parlé à elle,
Est-ce que banamini au abamini? Mawazo yake mpaka vile alisumbulisha muntu moyo, alitosha bantu bote, lakini na bantu kiloko, bantu kiloko kabisa, Mungu aliendelea kuchofwa nabo
avec remporter la victoire.
na alifanya ushindi, aliwina na bale bantu. Ilikuwa ni nani? Ilikuwa ni Gedeon.
Comme ça, Dieu fait comme il veut.
Njo vile bilimfanikiaka. Mungu anafanyaka vile anapenda, hapana vile wewe unawazi, hapana vile bantu bamingi beko nawazi.
Dieu fait comme il veut.
Hapana, Mungu anafanyaka vile anapenda. Na she hatuwezi kukokota Mungu, kukokota mtu huku au kumpeleka kule. Haina kazi yetu, ni kazi yake ile yeye kunafanya. Tuliisoma, ndivyo Bwana anasema ataifanya, ataiweza kuifanya. Haina wewe, haina mimi. Ile she tunaweza kufanya ni kupomona biote, tupomone biote, kuwekana mamichi munjia, lakini ye kama anafanya mambo anayefanya mzuri, sifa kujina lake.
Détruire,
Ndugu na dada, tukuna furaha na mashukuru njoo masauti yote ya Mungu. Na mimi napenda kukazia mara nyingine tena, Mungu anatufanya tunakuwa batoto ya Mungu njoo tuamini
de tout notre
na tuamini na roho yote na tumtumainie muyote. Mushache tumaini yenu ya furaha, lakini mbambe imara imani, mbakie bene kungwa sawa muntu moya. Hata kama tunabakia bakiloko, lakini Mungu yatatenda, hata ni kwa bantu kiloko, hata na bantu bamingi. Munayua Mungu anafanyake bila anapenda. Tukuna furaha sana vile Mungu anasema ya asubuhi. Mnaamini ya asubuhi anatusumbulisha kwa neno lake takatifu. Kama tunashakia hii neno, hakuna kile kitatusaidiaka. Kumbi tunapashi kuamini kusema anatusumbulisha. Sasa alipashi kutusumbulisha kupitia nini? Anatusumbulisha ni kupitia paka neno lake, na bale bote abechikake sauti yake abapatake msaada yake. Hakuna tena cha kubafanishia, lakini bale balisikia sauti yake, msaada yabo ilipatikana pale pale.
L'aide était là. Sommes donc heureux.
Na tukuna furaha na mashukuru vile msaada yake iko hapa njuu yetu, hiyo hii njuu yetu.
Certaines choses
Na tunashikia mamambo ya mingi ile Mungu anafanya mwimashiku yetu.
Munayua kuku bantu bengine abayonaki, lakini ni paka bale beko na macho ya kiroho njo beko naona, bengine abaone kintu.
Qui ont des
Kuku mambo mingi ya kuachana kunafika, lakini bantu bepa naendelea na kusema oh, fanya mujiza, oh, fanya mujiza, fanya tena mujiza.
voulons plus voir. Nous ne voulons plus voir.
She atupende che atupende kuona paka miujiza, tunapenda kuona paka miujiza, tunapenda kuona paka miujiza. Munaona bale bote baliamini baliona miujiza yote, na mujiza moya ile ribenea ilibafika ni ya kushangaisha. Munayua alifanya mujiza mkubwa, na ndugu Schmidt alisema mujiza kupita mamiujiza yote ni vile wewe unaokolewa, vile anakufungula mbutumwa, anakusafisha.
Pas là le plus grand
Hii njo mujiza kupita mamiujiza yote, njo mujiza inene. Lakini kwa bengine haibene, na balisema wewe kusamee mazambi, naye anaweza kusamee mazambi, ni Mungu ye moya, njo vile ni Mungu ye moya. Lakini munayua alisema tena beba kitanda yako na uende kwako. Na munayua balikuwa pengine pale beko nasema ni nini inafika kuku, bengine kwabo haikuwe mujiza, bengine haikuwe nebene, na bengine balianza kusema oh, tuliona mambo mkubwa leo, tunaona mambo ya uwezo leo, ila tuyaonaka mambo ya kushangaisha.
si puissant.
Na boka takatifu ilibabamba, na pale balishifu Mungu.
Ils ont ainsi loué.
Oh, ni ya kushangaisha, ni ya kushangaisha. Bengine beko namwona, bengine baone bana mushifu, bengine banatoka banenda banashekia pa ile mambo, bali kunasema atuwazie kama ile mambo jo vile ilifanyika au hapana. Tukwe katikati ya bale beko natoka hapa na boka, beko nasema tunaona bintu bikubwa, tunashikia bintu bikubwa kwa neema ya Mungu, kwa mkono ya Bwana wetu na ile inetufikia. Jina la Bwana lisifiwe litukuzwe. Mina wazia banduku na badada bapendo, maroho yetu ilipashi kuyala na sifu na furaha, na tuliweze kumsifu na kumshukuru Bwana, kumsifu na imani. Tufungule maroho yetu shebote na kinwa yetu, na kinwa yetu kishibakia kia kufunga, lakini kiseme seme Bwana, tulikuya tunashikia sauti yako, tunaamini neno lako, tunapenda kuendelea kuiamini juu sauti yako ni ya kweli na inastahili kuiamini. Sauti ya muntu ni bongo na haiwezi kufanika, lakini sauti yako yo tunaweza kuiamini na kubambia hapo utukufu pa jina lake. Tushimame na tumsifu Mungu shebote bamingi mu maombi mfupi.
Une sœur
Kuku dada moya anaanza kuimba mulugha,
Dieu n'ont jamais vu,
ile macho yaonaka, ile mashikio yashikiaka, Mungu anaifanya ndani yetu juu tunashikia sauti yake. Mungu anetufanishiayo juu tunashikia sauti yake. Juu kwa maana nafsi yangu inakusifu, juu kwa maana roho yangu na kinywa yangu inakusifu, juu tunaona kwa imani ile unetujulisha.
voyons par la foi nous a fait
Haleluya, tunakupikia asante na roho yetu yote njoo ima sauti yako unetusumburisha. O Mungu, tunakupikia asante vile unetubariki Bwana, tunafurahi vile unetupa nguvu tena. Njuwe moya njo kuna kankamisha maro we njo kuna ufariji na utele Bwana. Haleluya, autuache kufadhaika mkupoteza, autuache kufadhaika mjangwa, lakini ukunetupa ile tunatafuta. Na ndugu Rusa anaanza kuomba sasa, tunakupikia aksanti njuu ya ile Bwana. Bwana, tunaendelea kukuamini na tunayua kusema utendelee na kuchofwa na sheku mbele na taifa yako, hata kama banetukatala, banetuzarau, banetutupa, lakini ile haina na mambo. Kisha tunalamusha macho yetu kwako na wewe unajijulisha kwetu. Haleluya, utukufu sifa kujina lako la bei.
soit
Utaendelea na kujifunula, utaendelea na kujitukuza, na utatukuza mkono wako wa uwezo, utahakikisha neno lako Bwana. Unesha kwanza Bwana munamuna ya kushangaisha hapa na pale Bwana, we mwenyewe unajionesha kusema kusawasawa. Tunakupikia aksanti Bwana na tunakusifu we Bwana, sifa na utukufu kwako kwa nasi hapa sasa wakati tuko na chana.
avec nous. Bénis notre frère,
Bariki ndugu yetu, umupe nguvu, umupe hodari, umupe nguvu tena ya sasa, njuu tena ya kutafsiri Mbariki nduku nja kutafsiri neno lako na tosha yote ile nafai kutoka.
Seigneur, ce qui doit encore sortir, oh Dieu.
Bwana, tunakusifu juu ya yote ile na tunakusifu, tunasifu jina lako Bwana. Utafanya tena bintu vya uwezo, utafanya bintu vikubwa Bwana. Bwana, tukune biongolea
Cela,
utupeyo Bwana, utaifanya na mwakati mfupi. Haleluya, jina lako lisifiwe. Haleluya. Ile haiwezekane kumacho ya bantu Bwana, ile inawezekana kwako. Tunakupikia aksanti juu ya hii. Haleluya. Pokea ibada kuabudu kwa maroho yetu shebote ya kutokea mkinwa yetu shebote.
Alléluia.
Usifiwe mujina la Yesu Kristo, amen.